Na kina mama wa eneo la Mwea huko kaunti ya Kirinyaga wameletewa huduma za matibabu karibu nao na serikali ya kaunti hiyo. Wakazi hao wamesema kufunguliwa kwa kliniki ya Ngariama Kusini imewaletea manufaa kwao. Kliniki hiyo iliyofunguliwa mwishoni mwa mwaka jana na Gavana Anne Waiguru imewezesha wakazi hao kupata huduma muhimu kama kliniki za kina mama wajawazito, waliojifungua na wenye watoto.
Wakati hii dispensary haikuwa imefunguliwa, tulikuwa tunaenda Morindoko ama tulikuwa tunaenda Kiombo, Kalira na Kimbimbi, of which tulikuwa tunatumia pesa mingi hiyo safari yote. Saa hii imeletwa karibu nasi, tunatumia pesa kidogo.
The opening of maternity has also made sure that the family planning has also come up because there is awareness of the services that are being offered. And in the year 2022, we had only seen 1,036 mothers, that is 1,036 mothers. When we opened the facility October 2023 to March 2024, we have been able to offer family planning services of 658, which is more than half of what we had seen the whole year within the duration of 5 months.
We are going further to implement a program called M-Mama. And in the M-Mama program, we will be making sure that every woman who is ready to be given the blessing of a child will be provided for safe transportation to the nearest health facility so that they can be able to deliver safely.